Hello my good fans, how are you? Mko aje? Mimi hapa niko poa. Niko ndani ya sare, eh? Niko ndani ya sare, niko ndani ya uniform, niko ndani ya nguo ya kazi kama kawaida. Tunachapa kazi, wacha uzembe, chapa kazi ndo ukule, chapa kazi. Hmm? Pata pesa yako kihalali, usinyang'anye mtu pesa. Usifanye vituko yenye tunaona Pato akifanyia Senior Dave. Usifanye hiyo. Hmm? Pato anajigamba, oh, mimi ni simba, oh, mimi sijui nini. He, ati hamtaniweza, mtajua mnadili na nani. Yeye anajua Senior Dave ni nani. Pato anajua Senior Dave ni nani. Hmm? So, Pato walimpata akiwa ndani ya bar. Anaenjoy maisha. Mm? Anaenjoy maisha na pesa ya wizi. Ameuza gari ya Senior Dave, alitoroka na hiyo gari wakati alipea Senior Dave na Ndolo kinywaji ambacho kilikuwa kimetiwa sumu ndani. Na baada ya Senior Dave na Ndolo kujipata kama kutojifahamu, yes, alichukua gari na pio akaenda na gari ya Senior Dave. Hapo hapo Senior Dave baada ya kutoka mlimani akaenda akatafutana na ofisa. Kwa kweli, kwa hii dunia usione tu mtu amenyamaza, mtu mpole, ukadhani huyu mtu ndani yake kuna roho ya utu. No. Maana huyu ofisa alikuwa na zile mienendo kama za father. Mnaona vile mafadha wa Catholic wana behave, wapole. So huyu ofisa alikuwa tu mpole hivyo, mpole hivyo. Hata mimi nikasema, we, huyu walai tumetoka mlimani, huyu atasaidia. Kumbe we, hey, watu wangu, you cannot understand someone until you mingle with that person is when you understand the person. Lakini tu unaangalia mtu hivi, nimesurrender. I have surrendered myself, my people. Hakuna siku nitaamini mtu. Maana huyo ofisa alikuwa anakaa father. Mpole. Hadi nikashangaa huyu ofisa ni aina mgani? Ni ofisa aina gani? Kwa sababu maofisa ni wako rafu. Maofisa wa Kenya wako rafu, na huyu naye akoje? Kumbe alikuwa anatupimia. Watu wangu, mtu alisema, God made man, man made money, money made man to be mad. Watu wangu, huyo ofisa vile aliona tu 100K imetayarishwa, ni nani akose kuchukua? Ni nani? Hey. So akaanza kusema ati huyu Pato gaidi mwenye ameiba gari ya Senior Dave ako na wakili. Mimi hata kama sijui sheria, utaanzaje tu, mtu ataanzaje kusema ako na wakili na hajafikishwa station, makosa yake yaandikwe chini, aitwe kotini ndio aanze kutafutana na wakili? Sina kuanga hivyo watu wangu, eh? Ama unaita tu wakili hata before ushiko, hata hauja, yaani umekaa mastarehe, munapiga mastori, then unadaisha unaita wakili na hujafikishwa station uandikiwe makosa bado. Hapo ndio penye red flag ilikuwa inakujia. Na Mungu naye ni nani? Senior Dave na wisdom yake akaona, he, huyu ofisa amekula hii 100K na akaenda na ametuachia gaidi. Now because God has given Senior Dave wisdom, now it must start working. Hey, hiyo wisdom lazima ianze kufanya kazi.
Na ndio mkaona pale Ndolo wakaanza kumtocha kidogo kidogo kidogo. Jamaa si alilia, simba alilia, simba alilia msituni. Simba, lion in the jungle, I'm the lion in the jungle. Kumbe simba huwa analia. Sikuwa najua, ndio nimejua. Pato amelia kama mtoto mdogo mwenye anatoka tumboni hiyo wakati. Ile saa yenye mtoto anaanguka duniani pa Pato simba, hivyo ndio alikuwa analia. Hey. Alifinywa na kafinywa na kafinyika hadi akaongea kama Kameme FM. Na hivyo hivyo ikabidi apigie yule ambaye alinunua gari, amwambie amepata spare parts, akuja afanye nini, achukue. God is working. Muda si muda, aliyeuziwa gari kaendesha gari polepole, kakuja hadi pale kwa station ya mafuta, kaendesha polepole na maringo na madaha na hey, utadhani gari ni yake. Watu wangu, ukitaka kununua kitu, before ununue, fanya uchunguzi kwanza. Chunguza. Chunguza. Usiende tu uone mtu amekuletea kitu unanunua. Na ukiangalia kitu yenyewe inafaa kuwa inauzwa expensive. Huyo mtu anashuka tu, anashuka tu hadi anakuambia price inafika, price yenye unanunulia hiyo gari cheap, hata wewe unaenda umefurahi. Leo nimeangukia. Jamaa alikuwa anasema leo nimeangukia gari 360 gari. Si jamaa akapea Pato pesa. Pato alienda kujivinjari. Hello baby, hello sweetie, hello. Alikuwa anashinda tu kwa bar, kwa bar. Kumbe hata si ofisa. Si ofisa. Na pale kwa bar, kumbe wale watu ambao wanakaa pale kwa bar. Wale ambao wanaserve watu wale pale kwa bar. Mliona kale kasichana kaliulizwa, huyu mtu, hii picha, huyu mtu ako hapa. Msichana anakataa. Kumbe jamaa aliye alikuwa anajua tu wanaweza mtafuta anytime. Lakini Mungu ni nani? Alipatikana. So baada ya pale sigari ilikuja. Vile gari ilikuja, Senior Dave is a very wise man. Akaambia Ndolo, sasa hiyo gari sinakuja, wacha tuingie ndani tuangalie spare part. Tujaribu. My people, katika ile harakati ya kujaribu, akaambia Ndolo, Ndolo, get in, get in to test hii kitu kama inafanya, hii kitu yetu hii, wacha tu test kama bado inafanya kazi vizuri. Ehe, vile waliingia kwa gari watu wangu. Vile waliingia kwa gari wakaendesha pole pole. Ehe, ni yetu, ni yetu, kwani iko nini? Gari ni yetu, we have to drive it, eh? Gari ni yetu. Yes. Waliingia pale pole pole. Time yenye sijui director aliingia saa ngapi kwa gari. Sijui. Sijui director aliingia saa ngapi. But saa kidogo director aka in. Director ali in. Walijaribu kuwafuatafuata, sijui ni kama walimaliza wakachoka wakarudi ama sijui kuliendaje. Hey. Pato. Pato. Gaidi wa gari. Sasa imagine umepeana hongo ya 100K na wakakuachanisha pale. Wakakuacha na ukaanguka kwa mikono ya baba zao. Ndo huyu pesa ati unadanganya. Kuna shamba ya 150K. Hata kama inafaa ninunue shamba. Kuna shamba ya 150K? No. Pato ni muongo. Kwani hiyo ni shamba gani? 150K. Ah, po. So Gari, my people, tunaweza tukachukua, tukakuja naye. Though huyo aliyenunua gari hakuweka mafuta, ilibidi tena tuchange change, tukaweka tumafuta tumafuta, tukaingia kwa gari. Shoo! Nairobi mbele kuzuri, Nairobi mbele kuzuri. My people, ninapoongea sasa hivi tuko na gari yetu. Tuko na gari yetu sahii, tunasikia usuri, tuko na raha ndani ya roho. Hey! Acheni kununua vitu za wizi, eh? Na we mwenye unaiba unaenda kuuza, uko na akili? Si utafute yako, unauza ya wenyewe na una yako, hata una toi na unauza ya wenyewe. Shame on you, Pato. Shame on you. Sisi tuko na Mungu. Nakumbuka tulikuwa tumetoa dhabihu, so inapigana. Nonsense, stupid man. Bye bye, my people. I love you. Subscribe to Nelly TV. Bye bye.